Wazazi, walezi, tunapokutanika leo tumshukuru kwa siku ya leo. Tupo hapa kwa ajili ya kuombea nyinyi vijana wetu ambao mnakaribia kufanya mtihani ya taifa kidato cha pili na kidato cha nne. Tupo hapa kumwomba Mungu Roho Mtakatifu awaangaze akili zenu, mpate afya ya mwili na roho. Mnapomalizia maandalizi, basi myapange vizuri. Mtihani unapokuja mfanye vizuri, mfaulu na baadaye kutimiza ndoto zenu. Kwa hiyo tuko pamoja nanyi leo kuwaombea ili muweze kufanikiwa hayo. Tuwaombe Watakatifu Simoni na Yuda ambao tunafanya sherehe yao leo, watuombee ili kila mmoja wetu, nyinyi wanafunzi na sisi walezi, tuweze kutimiza wajibu wetu vizuri na baadaye kufika huko ambako tunaenda mbinguni. Tuwaombee wazazi wetu, walezi wetu, wawe na afya njema, waweze kuendelea kutulea, waweze kuendelea kutusindikiza katika sala zao na majitoleo. Tuendelee na masomo hadi tufikie kule ambapo tungependa kufikia na kumtumikia Mungu katika nafasi hizo tutakazopata baada ya masomo. Nawaalika nyote tujiweke mikononi kwa Mungu tunapofanya misa hii. Brethren, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mystery. I confess to Almighty God, May Almighty
Read then. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has set me free from the law of sin and death. For God has done what the law, weakened by the flesh, could not do, sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin, he condemned the sin in the flesh in order that the just requirement for the law might be fulfilled in us, who walk not according to the flesh, but according to the Spirit. For those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh, but those who live according to the Spirit set their minds on the things of the Spirit. To set the mind on the flesh is death, but to set the mind on the Spirit is life and peace. For the mind that is set on the flesh is hostile to God. It does not submit to God's law. Indeed, it cannot. And those who are in the flesh cannot please God. But you are not in the flesh, you are in the Spirit, if the Spirit of God really dwells in you. Anyone who does not have the Spirit of Christ does not belong to him. But if Christ is in you, although your bodies are dead because of sin, your spirits are alive because of righteousness. If the Spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ Jesus from the dead will give life to your mortal bodies also through his Spirit who dwells in you. The word of the Lord. Responsorial Psalm.
Some present at the very time who told Jesus of the Galileans whose blood Pilate had mingled with their sacrifices. And he answered them, "Do you think that these Galileans were the worse sinners than all the other Galileans, because they suffered thus? I tell you, no. But unless you repent, you will all likewise perish. Or those 18 upon whom the Tower of Siloam fell and killed them, do you think that they were worse offenders than all the others who dwelt in Jerusalem? I tell you, no. But unless you repent, you will all likewise perish. And he told this parable. A man had a fig tree planted in his vineyard, and he came seeking fruit on it and found none. And he said to the vine dresser, "Behold, these trees, 3 years I have come seeking fruit on this fig tree, and I find none. Cut it down. Why should it use up the ground?" And he answered, "Let it alone, sir, this year also, till I dig about it and put on manure. And if it bears fruits next year, well and good. But if not, you can cut it down." The Gospel of the Lord. Nafasi nyingine Mungu ametupa ya kutafakari tulipotoka, tulipo na tunapoenda. Tumetoka kwa Mungu, tupo hapa kwenye dunia ya Mungu kwa muda na baadaye tunarudi kwake. Katika safari hiyo kila mmoja ana majukumu yake. Hapa tulipo wako walimu, mimi padre, wako watawa, baadhi ya wazazi labda, na nyinyi wanafunzi. Kila mmoja ana majukumu yake hapa duniani. Tumeshayaanza, wengine tupo tunaendelea na utume, wazazi wanaendelea kutulea, lakini na nyinyi mmepata nafasi ya kusoma. Hilo ni jukumu lenu, kusoma kwa bidii na kufanya mitihani vizuri na kufaulu, na baadaye mpate shughuli zenu za kutekeleza, kumtumikia Mungu, kila mmoja katika nafasi yake kwenye kanisa na kwenye jamii. Tumepewa nafasi hii tukiwa na lengo la kuwaombea Form 4 na Form 2 ambao mnajiandaa na mtihani. Form 2 mnaanza Jumatatu, Form 4 tarehe 13. Ni jambo jema kumtanguliza Mungu kwa pamoja hivi. Tupo hapa shule za Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dodoma. Kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu nawapa moyo, tumekuja kuwasindikiza kwa sala, anawaombea wazazi, wanawaombea walezi, wanawaombea walimu, wanawaombea. Mjue kwamba tuko pamoja mnapokuwa kwenye magumu. Mtihani ni kipindi kigumu kidogo, lakini msihofu. Ndiyo maana tumekuja kusali, kwa sababu tunazo nyenzo za kuishi bila hofu. Tunaye Mungu. Yesu yuko pamoja nasi.
Wakutanikapo wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo pamoja nao. Yesu yupo pamoja nasi, yupo kati yenu huko mashuleni, anaendelea kuwasindikiza kwenye mtihani huo. Lakini zaidi ya hilo, tunamuomba Mungu Roho Mtakatifu awaangaze akili zenu muweze kumalizia maandalizi vizuri. Siku ya mtihani aweze kuwakumbusha yale yote mlioweka kwenye medula oblongata zetu, kwenye ubongo ule unaoweka kumbukumbu. Atuangaze tusome maelekezo vizuri, tufanye huo mtihani bila hofu, kwa utulivu kabisa, na baadaye tupate matokeo mazuri. Tupo hapa kumwomba Roho Mtakatifu awajalie mapaji yake, mojawapo likiwa la elimu. Tunafahamu mapaji ya Roho Mtakatifu: hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Akili ipo hapo, kipaji cha Roho Mtakatifu. Wote tunazo akili. Elimu ndio hii sasa mnaishughulikia ili muweze kupata kazi zenu baadaye na kuendelea kumtumikia Mungu. Tunawaombea katika kipindi hiki cha maandalizi ya mwisho mwisho, mzingatie yafuatayo, kwamba mtambue Mungu yupo pamoja nanyi, lakini pia sisi ambao ni walezi tuko pamoja na nyinyi. Kila mmoja kwa imani yake. Tunafahamu tuko madhehebu tofauti, tunajiweka mikononi kwa Mungu ili tuweze kufanikiwa katika yale tunayofanya, na hasa kwenu masomo yenu muweze kufaulu. Zingatieni yafuatayo. La kwanza, muda huu wa mwisho mwisho, sikiliza walimu ipasavyo. Sikiliza wanachokuelekeza kinachohusu mitihani. Siku za mitihani zikifika, jitahidi kusikiliza vizuri maelekezo ya wale wanaosimamia mitihani. Fuata yote wanayokuelekeza. Kabla ya mtihani, jiandae vizuri. Jitahidi uwahi kwenye mtihani nusu saa kabla. Sijui kama siku hizi wamebadilika. Nusu saa kabla, nenda nusu saa kabla, kasikilize wanachokuelekeza. Lakini kabla ya kuanza mtihani, sali sala ya binafsi kwa imani yako. Soma maelekezo vizuri, elewa kinachotakiwa kufanyika, kifanye kwa utulivu. Nasema mjiandae hivyo makusudi, kwa sababu usipowahi kwenye mtihani, wenzako wakiwa wameshaingia ndani, wewe ndio unakuja, utapaniki. Kwa shule zetu za Kikatoliki tunawaelekeza kusiwe na vitabia hivyo vya kuchelewa mtihani kwenye chumba cha mtihani. Fuata maelekezo. Lakini pia kiafya, jiandae vizuri. Ukiwa kwenye chumba cha mtihani usitoketoke. Jiandae vizuri kabla ya mtihani. Ukiingia, piga mahesabu yako kwamba hapa mpaka nimalize mtihani sitoki. Fanya hicho. Lakini pia ukiwa kwenye mtihani au hata kabla ya mtihani, usitengeneze vile vikaratasi vya kujisaidia kwenye mtihani, vile vya kutafuta majibu. Kwenye shule zetu za Kikatoliki ni marufuku. Nenda na kichwa chako, nenda kafanye mtihani, yale uliyojifunza yanatosha. Acha kuandika kakaratasi Baadaye unaanza kukatafuta kwa ajili ya kupata jibu. Wengine wapo, kuna mbinu nyingi sasa hivi kwenye shule za wenzetu za Kikatoliki ni marufuku. Wengine wanaandika kwenye mashati, wengine kwenye mkosi wa nguo au kwenye nini, wengine kwenye viganja anaandika formula za hesabu. Usihangaike, kwa sababu utafanya mtihani kwa wasiwasi kwamba unaweza ukakamatwa, hautakuwa na concentration kwenye mtihani na unaweza ukajifelisha mwenyewe. Lakini pia wengine wapo wanaficha ili atoke wakati yuko kwenye mtihani aende toileti, ameweka kule kakaratasi, anaenda kusoma soma. Utajipanikisha bure. Utaenda kule kakaratasi kenyewe unaweza ukashindwa hata ukafungua kwa sababu ya wasiwasi. Unaangalia huku na huku, unaanza kuhangaika. Hata hicho kilicho kwenye kakaratasi hakiwezi kuingia vizuri ili uweze ukajibu vizuri kule, itakuwa ni wasiwasi. Utarudi utaanza kuwaza wenzako kule labda wanakaribia kumaliza, wewe bado unahangaika huko. Ukirudi mikono itakuwa imeshaloa jasho la wasiwasi, halafu unashindwa kuandika vizuri, unajifelisha mwenyewe. Kwa shule zetu za Kikatoliki marufuku, na mtambue kwamba huwa wakikamata unatolewa nje na ndio umeshaharibu mtihani wako. Jitahidini kwenda mkiwa na mmejiweka kwenye mikono ya Mungu. Naomba mtambue mlichokisoma mpaka sasa hivi. Psychology inasema kwamba unapokaribia mtihani unajiona kama vile hakuna vitu ndani kichwani, yaani unaona kama hujasoma hivi. Nawaambia vipo vingi, vimejaa, mmeshajiandaa, usiwe na hofu. Na mtihani wenyewe vinatoka baadhi, vinatoka vichache, sio vingi. Kwa hiyo usihangaike kwamba labda hujasoma sana, unaanza mwisho mwisho hapa kukesha na nini na nini. Usiharibu hivyo. Soma taratibu sasa hivi, alafu jiandae na mtihani bila hayo makorokoro niliyoyasema. Lingine la muhimu zaidi, nisikilizeni kwa makini hapo. Kuanzia sasa na muda wote wa mitihani, uwe na amani ya ndani, uwe na utulivu wa ndani. Maana yake vitabia tabia vibaya, dhambi, kukosana na wenzako, vinyongo na walimu na walezi, futa kabisa. Leo nenda kajipatanishe na walimu na wenzako ambao mmekosana. Fanya toba kama tulivyoambiwa kwenye Injili. Tusipoungama hatutafanikiwa kwenda mbinguni. Kwa Wakatoliki ushauri wa bure, ungama. Wengine wa madhehebu mengine, fanya toba kadiri ya imani yako. Baki na amani ya ndani kabla ya mtihani. Usiwe na ugomvi na mtu yoyote, mwenzako, mwanafunzi mwenzako, au mlezi au mwalimu au mtu yeyote yule. Usiwe na dukuduku na mtu yeyote. Ukiondoa hayo makorokoro hayo, ukawa mtulivu, ukawa na amani ya ndani, utafanya mtihani wako vizuri na utafaulu. Hiyo ni siri ya mafanikio. Naomba mjue viko vingi mlivyovisoma sasa hivi, we vipange tu vizuri kwenye kichwa chako, panga yale mafaili vizuri, tulia, fuata maelekezo, fanya mtihani wako vizuri. Mengi mnaambiwa na walimu kujiandaa na mitihani, na sisi tunaongezea tu kidogo haya ya kiroho, ili yote yakikutana pamoja, basi tutafanya mtihani wetu vizuri na mfaulu. Jitahidini kukumbuka kwamba kijiweka mikononi kwa Mungu, kwa nguvu zetu wenyewe tunapofanya jitihada za haya ya duniani, mafanikio ni mpaka tumshirikishe Mungu, tusifanye peke yetu. Kwa hiyo ni ushauri wa bure, tumweke Mungu mbele na tujiweke mikononi kwa Mungu.
ili aweze kutubariki na kwenda kufanikiwa tunachokifanya. Jitahidi uangalie afya yako vizuri wakati wa mitihani. Kama ikiwezekana kabisa, fanya hata matibabu kabla, cheki afya kama inawezekana, ili siku za mitihani ufanye mitihani yako vizuri mpaka mwisho. Usipate malaria katikati. Kama ipo sasa hivi itibu, lakini kwa form 2 sasa imeshafika mtihani kesho kutwa tu. Haina shida, msiogope. Mungu yupo, atawapa afya nzuri, hamtaugua, mtafanya mitihani yenu vizuri. Lakini wale ambao bado bado, unaweza ukafanya check up ya afya kwa ajili ya afya ya mwili na akili iwe kwenye mwili ambao una afya. Nawaomba mjue kwamba hampo peke yenu katika mahangaiko hayo ya masomo na katika mitihani. Tunapofanya sala zetu hivi, tuwakumbuke wazazi ambao wametulea, walezi ambao wanachakarika ili tuweze kufanikiwa haya ambayo tunayafanya. Tuwaombee mapadre, masista, walimu kwenye shule zetu ambao wanatusindikiza katika masomo yetu. Waendelee kutulea kwa kufuata maadili ya Kikatoliki, to maintain Catholic identity, tubaki na maadili mema ili kizazi kijacho ambacho nyinyi ndio mtakuwa wakubwa basi kisiwe na lawama yoyote. Tuwaombee wanafunzi wenzetu ambao wana changamoto ili Mungu aweze kuwanusuru katika hali zao, waweze kujiandaa vizuri na kufanya mtihani vizuri. Msihofu, sisi tupo pamoja nanyi, walezi wako pamoja nanyi, wazazi wanawaombea. Nendeni kwenye mitihani mkiwa majasiri. Nendeni kwenye mtihani mkijua kwamba hicho ni kitu cha mpito ambacho kwa kumshirikisha Mungu tu basi tutapita vizuri na baadaye tutaendelea na baadaye kufikia ndoto zetu. Tuwaombe watakatifu Simoni na Yuda watuombee kama wao walivyotekeleza wajibu wao hapa duniani, wakafanya utume wao vizuri, na sasa wanafurahia matunda yao mbinguni. Na sisi watuombee, kila mmoja tulioko hapa tutimize wajibu wetu ipasavyo, kwa kuwa sisi wote ni mitume na tunafanya kazi za Mungu. Tunafanya kwanza ya Mungu, alafu ya kwetu yanabarikiwa. Basi kwa sala zao, kwa maombezi yao, tuweze kutekeleza yale yanayohitajika, kila mmoja katika nafasi yake, na hasa nyinyi wanafunzi, basi kwa sala za Simoni na Yuda mitume muweze kufanikiwa katika mitihani yenu na baadaye kuwa na kazi zenu ambazo zitawafanya mtumikie Mungu katika nafasi zenu katika jamii na katika kanisa, na baadaye kwenda kufurahi na hao watakatifu mbinguni. Nawatakia mtihani mwema. Tusimame kwa maombi. Walioandaliwa maombi.
We ask all this through Jesus Christ the Lord.
Venerate the perpetual glory of the holy apostles Simon and Jude, O Lord, we ask that you receive our prayers and lead us to worthy celebration of the sacred mysteries. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Father most holy, through your beloved Son, Jesus Christ, your Word, through whom you made all things, whom you sent as our Savior and Redeemer, incarnate by the Holy Spirit and born by the Virgin, fulfilling your will and gaining you a holy people. He stretched out his hands as he endured his passion, so as to break the bonds of death and manifest the resurrection. And so, with the angels and all the saints, we declare your glory as with one voice we acclaim. You are holy indeed, O Lord, the fountain of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." When supper was ended, in a similar way, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church, spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, Beatus Kinyaiya our Archbishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Us safe for eternal life.
Help me to make a good communion.
Mary, my dearest mother, pray to Jesus for me. My dear guardian angel, lead me to the altar of God.
Roho ya Kristu itakase.
Mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe.
Na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nitukuze milele na milele. Amina.
Us pray. Having received this sacrament, O Lord, we humbly implore you in the Holy Spirit that what we do to honor the glorious passion of the apostles Simon and Jude may keep us ever in your love. Through Christ our Lord. Wimbo wa Roho Mtakatifu.
Muda tuliobakiza kufikia mtihani wetu ni kidogo sana, lakini kama tangia mwanzo ulikuwa una range division 1 ya 17 ya 16, kwa kipindi kilichobaki tukikitumia vizuri, tuna uwezo wa kufika division 1 ya COE. Sisi kama walezi wenu tunaendelea kuwaombea mpaka pale mtakapomaliza mtihani wenu. Asante sana.
Asante sana mwakilishi wa shule ya St. Peter Claver. Na mimi ni kazi yako. Kama miaka yote form 1 mpaka form 4 alama ulizokuwa unapata kama za chini chini, sasa hivi mtihani wa taifa sio za chini. Nasikia eh? Wanasema kwamba last time is meaningful and fruitful. Hata kama ulimesa huko nyuma, lakini kipindi kilichobaki Mungu ni mwema, anaweza kukufanikisha vizuri sana. Nimkaribishe mwakilishi wa shule ya St. Okay, John Merlin kwa shule kama yupo au mwakilishi.
Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, lakini pia kwa zawadi ya ninyi wanafunzi ambao kwa namna ya pekee leo mmekusanyika hapa. Tunaomba Mungu Roho Mtakatifu awasimamie katika mitihani yenu. Zaidi sana mimi naweza kusema niyazingatie yale ambayo Baba Padre ameyasema katika mahubiri. Amesema kwa upana wake, na kwa ambaye alisikiliza kwa makini, yanatosha kufanya ufanye kitu zaidi ya kile ambacho ulikuwa unafanya katika maandalizi yako. Basi kwa kumalizia, Mungu asiwapungukie katika mahangaiko yenu na daima mkawe washindi. Msifu Yesu Kristo.
Asante mwakilishi shule ya John Merlin. Naomba mwakilishi kutoka shule ya Maria na Matias. Karibu.
Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Sambamba na hilo, baba yetu wa kiroho kutufundisha leo, nimerudi darasani upya kabisa. Tumpigie makofi kwanza. Baba amemaliza kila kitu, na niseme kwamba ninyi wanafunzi mna bahati kubwa sana. Kuna wenzenu ambao wanasoma shule za vijijini, bahati kama hii wanaisikia. Kwa hiyo mna upendeleo wa pekee sana kwa shule mlioipata leo. Mimi naweza nikasema, naweza nikafananisha kama fimbo ya Musa itakayotuvusha baharini. Tunavuka na tutafika. Hivyo naomba kila mmoja aji-acclimatize kwa kile tulichokipata kwa leo. Zaidi ya yote niwaombee Mwenyezi Mungu akawe pamoja nanyi katika mtihani wenu wa mwisho. Asante.
Kama mwenzangu walezi walivyotangulia kusema, leo ni siku njema ya kumshukuru Mungu kwa yote, na niseme tu kwamba karibu tutaanza mitihani wiki hii Jumatatu form 4 tarehe 13 na kuendelea. Soma swali vizuri, read the question, understand the question, and lastly answer the question. And when you do the questions, do to the maximum. Do to the maximum. Tumeomba Roho Mtakatifu hapa atuongoze kwa yote tutakayokuwa tunafanya hiyo mitihani na kuendelea maswali. Tumuombe Roho Mtakatifu atuangaze, tutambue maswali na atuwezeshe kufanya kila swali vizuri, kila swali vizuri. Don't leave the stone undone. Do you understand me? Kama ni jiwe ligeuze pande zote, mashariki na magharibi, kusini na kadhalika. That means kama nilivyosema, soma swali.
Basi nitumie nafasi hii kumshukuru Baba Krisanti ambao mfahamu vizuri, ningemwomba aje hapo mbele. Samahani, nakumbushwa kuna shule ya St. Gabriel, mkuu wa shule ya St. Gabriel au mwakilishi kama yupo.
TYCS Mapendo. TYCS Mapendo. Okay, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha mahali hapa wakati huu, ni baraka ya pekee. Namshukuru Baba Padri aliyetuongozea ibada na yale yote aliyotuasa sisi kama wanafunzi, si ndivyo? Tunaenda kufanya sawasawa na alivyotuelekeza, si ndivyo? Yes. Pamoja na walimu na walezi namna wanavyotuelekeza tukayafanyie kazi. Cha kuahidi ni kwamba sisi walezi wenu na walimu wenu bado tuko bega kwa bega na nyinyi mpaka mnapomaliza mtihani wenu. Msione tabu kumpata mwalimu, kumuuliza chochote katika kipindi hiki. Tumeelewana eh? Nashukuru sana.
Tunawashukuru kwa misa nzuri. Tumemtanguliza Mungu kabla ya mtihani. Tunamuomba awe nasi tuweze kufanikiwa. Kama walimu walivyosema, ni lengo letu nyinyi kufaulu wote, na kwa shule zetu za Kikatoliki tunapambana kuondoa hayo madivision mengine hayo. Tunataka tubaki na division 1. Tunaweza kwa neema za Mungu tunazoziomba tufanikiwe katika hilo. Tunaomba utupe 1 wote, ili wazazi waone matunda ya watoto wao, lakini pia walezi pamoja na sisi tuweze kuona matunda ya kazi yetu ya utume wetu, lakini pia tuweze kusindikizana kwenda kwa Mungu. Wote siku moja tukaungane na Mtakatifu Simoni na Yuda na wengine. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, mpate division 1 wote. I wish you the best of luck. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. The Lord be with you. May Almighty God bless you, Father, Son, and the Holy Spirit. The Mass is ended. Go in peace.
Tuanze na wasichana, baadaye wanakuja wavulana. Girls then boys later. Boys, St. Peter Claver. St. Peter Claver, boys, come forward. John Merlini ajiandae, girls.
John Merlin Girls na walezi wao. John Merlin Girls na walezi wao. Wajiandae Huruma na walezi wao. Huruma Girls na School. Quickly. Okay, inaonekana tuko wengi form 2 na form 4, watangulie form 2 then form 4 wanakuja baadaye kidogo. Nendeni, nendeni. St. Gabriel, walezi na wanafunzi St. Gabriel waje wote form 4 na form 2. St. Gabriel. Maria Huruma Girls, walezi na wazazi wao. Na hawa inaonekana wako wengi, basi watangulie form 4. Wote form 4.
Ambao hawajatoka hizi shule ambazo tumezitaja kama hapo, ngoja uchukue kumbukumbu na katibu wetu. Basi tuchangie kwa pamoja.